Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize tafakari ya mkesha wa Noeli. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo kanisa linaadhimisha sherehe kubwa ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ni sherehe kubwa kwa sababu anayekuja kwetu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ni mkombozi kwa ajili yetu, mtoto aliyezaliwa. Mtoto huyo aliyezaliwa, jina lake na kazi zake zilitabiriwa kutoka Agano la Kale, kitabu cha nabii Isaya sura ya 7 aya ya 14. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, jina lake ataitwa Imanueli, yaani ni Mungu pamoja nasi. Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Ili kweli aweze kuwa Mungu pamoja nasi, ilimpasa achukue mwili wa kibinadamu ili afanane na sisi. Sisi binadamu ni mwili na roho, Mungu ni roho tupu. Kristo asingechukua mwili tusingemuona, kwa sababu viumbe ambavyo ni roho havionekani katika macho ya kawaida. Hivyo Kristo amechukua mwili na kuzaliwa kama binadamu ili afanane nasi, aishi pamoja nasi, atufundishe na kutufunulia mapenzi ya Mungu. Hivyo Imanueli, Mungu pamoja nasi, yupo pamoja nasi na ataendelea kuwa pamoja nasi kwa njia ya neno lake, sakramenti, kanisa na visakramenti. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 aya ya 2 hadi ya 7.
Neema ya Mungu Mwokozi wetu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 2 aya ya 11 hadi ya 14.
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako, kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umevunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye uliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo, na mavazi yaliyofingilishwa katika damu, yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili ni Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 14. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako ee Bwana. Luka sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 14. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto Ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika holi ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, kwa namna ya pekee tutatafakari mafundisho matatu. Fundisho la kwanza ni maana ya Christmas, na fundisho la pili chanzo cha Christmas, na fundisho la tatu mazingira aliyozaliwa mkombozi wetu na tunajifunza nini. Ndugu wapendwa, jambo la kwanza tunaloanza kulitafakari ni maana ya Christmas. Christmas ni sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sherehe ya neno wa Mungu kutoa mwili, kuwa binadamu na kukaa kwetu. Ni sherehe ya Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Christmas tunasherehekea upendo wa Mungu Baba wa kumtuma mwanaye ili atukomboe. Mtoto huyu aliyezaliwa, jina lake na kazi zake zilitabiriwa na manabii kutoka katika Agano la Kale, kitabu cha nabii Isaya sura ya 7 aya 14. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, jina lake ataitwa Imanueli, yaani ni Mungu pamoja nasi. Hivyo Christmas ni sherehe ya kuzaliwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa sababu hiyo Christmas ni sherehe kubwa, kwani Mungu anakuja kwetu kukaa pamoja nasi. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni chanzo cha sherehe za Christmas. Ndugu wapendwa, sherehe za Christmas hazikuwepo tangu mwanzo wa kanisa. Sherehe kubwa zilizokuwapo kabla ya kuja Bwana wetu Yesu Kristo ni tatu: Pasaka, Pentekoste na sherehe ya vibanda. Baadaye hizo sherehe mbili za Pasaka na Pentekoste zilitamadunishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Hivyo ili kuelewa vizuri jinsi ya sherehe za Christmas zilivyotamadunishwa, ni lazima tuelewe jinsi Pasaka na Pentekoste zilivyotamadunishwa. Kabla ya kuja Yesu, Wayahudi walikuwa na Pasaka yao ambapo kila mwaka walikumbuka kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Mungu mwenyewe ndiye aliyowaamuru wafanye hivyo, sherehe ya Pasaka, na aliahidi kuwabariki kila wanapofanya hiyo kumbukumbu ya kukombolewa kwao. Wayahudi walichinja kondoo na damu walinyunyiziwa kwa utakaso na maondoleo ya dhambi, wakikumbuka jinsi damu ilivyowakomboa. Yesu muda na majira yale yale waliokuwa wanasherehekea Pasaka ya zamani alijitoa sadaka badala ya kondoo ambaye ni mnyama. Ndiyo maana Kristu huitwa mwana kondoo wa Mungu. Hivyo tangu hapo Pasaka ya Kiyahudi ilifutika mpaka leo tunasherehekea Pasaka mpya ya Kristu kujitoa sadaka kwa ajili yetu. Kwa kitendo cha Yesu kujitoa sadaka majira yale yale ambayo Wayahudi walikuwa wanasherehekea Pasaka yao, maana yake Yesu alitamadunisha. Baadaye kadri ya mambo yalivyokuwa yakienda, ilionekana kuadhimisha sikukuu kubwa hivyo ya Pasaka kwa muda wa siku moja haitoshi. Hivyo Wakristo wakawa wakiadhimisha Pasaka kwa muda wa siku 50, yaani kuanzia ufufuko hadi Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste ilikuwepo kabla ya kuja kwa Yesu. Wayahudi waliadhimisha Pentekoste siku ya 50 baada ya Pasaka ya Kiyahudi, na waliamriwa hivyo na Mungu mwenyewe. Kwa Wayahudi Pentekoste ilikuwa ni ukumbusho wa ile siku Mungu alipompatia Musa Torati mlimani Sinai.
Torati iliyopaswa kuwatakasa na kuwaongoza kuwa taifa teule la Mungu. Hivyo Pentekoste ya Agano Jipya ni utamadunisho wa Pentekoste ya Agano la Kale. Isipokuwa Pentekoste ya Agano Jipya, tunakumbuka siku ile Roho Mtakatifu alivyowashukia mitume na kuwaimarisha kwa mapaji saba. Kwani pia katika Agano Jipya tunasherehekea Pentekoste siku ya 50 baada ya ufufuko wa Kristo. Roho Mtakatifu aliwashukia mitume siku ya 50 baada ya ufufuko wa Yesu. Hivyo Yesu mwenyewe alitamadunisha Pentekoste ya zamani na kuisimika Pentekoste mpya. Hivyo sherehe ya Pasaka na Pentekoste ni utamadunisho wa sherehe za Kiyahudi zilizokuwa zinafanyika katika Agano la Kale. Hivyo kama zilivyotamadunishwa sherehe za Pasaka na Pentekoste, vivyo hivyo sherehe ya Christmas ni utamadunisho. Mwaka wa 350 hivi ndipo kanisa liliwaza na kuanza kuadhimisha tukio la kuzaliwa Kristo. Ni baada ya kuwaza sana kuwa huyu Kristo anayesherehekewa Pasaka kwa muda wa siku 50 kuna wakati naye alizaliwa, lakini hakuna aliyekuwa na kumbukumbu ya tarehe ya kuzaliwa kwake. Walichofanya Wakristo wa wakati ule ni kuangalia katika kalenda ya Kirumi na kuona kuwa kuna sherehe ya kipagani ambayo walisherehekea kuzaliwa Mungu Jua. Wao walisherehekea Mungu Jua na kuona kuwa ndiye Mungu wao. Sherehe hiyo iliadhimishwa tarehe 25 Disemba. Wapagani waliadhimisha sherehe hiyo kwa kula na kunywa na kufanya mambo mengi yasiyoelezeka. Siku hiyo waliamini kwamba wanapata baraka kutoka kwa Mungu Jua. Hivyo Wakristo wakaona waweke sherehe ya kuzaliwa Kristo siku hiyo hiyo ya tarehe 25 Disemba ili kufutilia mbali sherehe ya kipagani. Na kweli walifanikiwa, kwani sherehe hii ya kuzaliwa Bwana husherehekewa duniani kote. Waliweka tarehe 25 Disemba na kusisitiza kwamba Kristo ni mwanga kweli wa dunia. Kristo ni mwanga halisi wa dunia. Kristo ni jua la kweli, na kweli Kristo ni jua la kweli na mwanga wake ni halisi. Hivyo tangu mwaka wa 350, mwaka wa kanisa ulianza tarehe 25 Disemba, siku ya kuzaliwa Bwana, na kufanya mzunguko wa matukio yote ya ukombozi, yaani kuzaliwa, Pasaka. Kuanzia miaka ya 600 hivi, kanisa liliona ili kuadhimisha vizuri tukio la kuzaliwa Kristo kuwepo na majuma manne ya maandalizi, ndiyo kipindi cha Majilio. Na hivyo ndivyo ikawa chanzo cha Majilio na Krismasi. Hivyo mambo mengi ya kiliturujia tunayoadhimisha ni utamadunisho. Sherehe nyingi ni utamadunisho. Pasaka ni utamadunisho. Pentekoste ni utamadunisho. Namna Yesu alivyoweka karamu ya mwisho ni utamadunisho. Sherehe ya kuzaliwa Bwana ni utamadunisho. Hivyo utamadunisho ni maboresho ya mambo ya kale au ya kimila. Utamadunisho husaidia kupata kitu kizuri zaidi. Kama ambavyo Yesu alitamadunisha Ekaristi, Pasaka, Pentekoste, vivyo hivyo kanisa limetamadunisha kuzaliwa kwake kutoka katika sherehe ya kipagani ambapo walikuwa wakisherehekea kuzaliwa Mungu Jua. Ndugu wapendwa, jambo la tatu tunalotafakari ni mazingira aliyozaliwa Mkombozi, kama ambavyo somo la Injili linaelezea. Ndugu wapendwa, somo la Injili, Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 14 linaelezea mazingira ya kuzaliwa Yesu. Yesu alizaliwa Bethlehemu katika mji wa Daudi. Yosefu na Maria walienda huko kujiandikisha sensa kwa amri iliyotoka kwa Kaisari Augusto kwamba sensa ya watu wote duniani iandikwe, kila mtu katika mji wake. Hivyo kwa kuwa Yosefu alitoka katika mji wa Bethlehemu, ilibidi aende na mke wake Mariamu kwenda kujiandikisha. Wakiwa huko, siku za kujifungua Bikira Maria zinatimia. Kwa kuwa watu walikuwa ni wengi wamerudi kujiandikisha, gesti zote zilijaa. Hivyo walikosa sehemu nzuri ya Bikira Maria kujifungua. Hivyo iliwapasa waende kwenye zizi na Yesu anazaliwa na kulazwa horini. Na usiku ule ule malaika aliwatokea wafugaji na kuwaambia wasiogope, amewaletea habari njema katika mji wa Daudi, mkombozi Kristu Bwana amezaliwa kwa ajili yenu. Akawaambia, mtamkuta amelazwa horini na amevikwa nguo za kitoto. Pia wakaona jeshi kubwa la malaika wa mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ndugu wapendwa, kupitia hili somo la Injili tutatafakari mafundisho matano. Fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni utii wa Yosefu na Maria. Yosefu na Maria walitii amri, agizo la kiongozi wa serikali kwenda kujiandikisha. Bikira Maria wakati huo alikuwa ni mjamzito na siku zake za kujifungua zilikuwa zimekaribia.
Lakini alifunga safari kwenda Bethlehem. Hakutoa kisingizio chochote kwamba yeye ni mjamzito. Tujiulize, je, sisi ni mara ngapi tumeshindwa kutimiza majukumu yetu ya kidini na kiserikali kwa visingizio mbalimbali? Pamoja kwamba Bikira Maria alikuwa katika shida kubwa, lakini alitii agizo. Wakati fulani tumeshindwa kutoa michango mbalimbali kwa kisingizio ya kwamba ninasomesha au ninajenga. Wakati fulani tumeshindwa kwenda kanisani kwa kisingizio ya kwamba nipo bize na shughuli nyingi au nina dharura. Au mtu unaumwa kidogo tu hauendi kanisani. Kwa Mama Bikira Maria haikuwa hivyo. Tuige utii kutoka kwa Mama Bikira Maria, tuwe watiifu kwa Mungu na serikali. Tuombe neema Kristo aliyezaliwa kwetu na atubadilishe. Tuache kutoa visingizio katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Jambo la pili tunalojifunza, habari hii iliwafikia wachungaji. Kwani wachungaji hawatulii sehemu moja na wanaishi katika familia kubwa, wanachangamana. Hivyo Mungu alijua habari hii itasambaa kwa haraka kuliko angelitokea kundi lingine. Hivyo daima Mungu hupenda kuwatumia wale walio tayari kupokea ujumbe wake na kusambaza kwa haraka zaidi. Anapenda kuwatumia wale walio tayari kujitoa pasipo kuangalia mali zao au watapata faida gani. Nasi tupokeapo ujumbe wa Mungu tuuweke katika matendo kwa haraka zaidi. Malaika aliwatokea wafugaji ambao katika jamii ni watu waliodharaulika. Hii inamaanisha kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya watu wa hali ya chini, watu waliosahaulika na kudharaulika katika jamii. Wachungaji muda mwingi wapo bize na shughuli zao za kuchunga, hawana muda wa kusali. Hivyo Yesu amekuja kwa watu walio bize, watu ambao hawana hata muda wa kusali. Amekuja kwa ajili ya watu walio bize na majukumu yao ili awaokoe. Amekuja kwa ajili ya watu waliomsahau Mungu. Hivyo kama haupendi sala, ujue Kristo yupo na amezaliwa kwa ajili yako. Kama upo bize, ujue ya kuwa Kristo kazaliwa na yupo kwa ajili yako. Kama unadharaulika katika jamii, ujue ya kwamba Kristo amezaliwa kwa ajili yako. Kama haupendi kusoma maandiko matakatifu, ujue ya kuwa Kristo amezaliwa kwa ajili yako. Kama unafanya kazi ya kudharaulika, ujue ya kuwa Kristo amezaliwa kwa ajili yako. Kama haupendi kuungama, ujue ya kuwa Kristo amezaliwa kwa ajili yako ili akubadilishe na akuokoe. Kama wewe ni mlevi, ujue ya kuwa Kristo amezaliwa kwa ajili yako ili akubadilishe. Kama wewe ni mzinzi, ujue ya kwamba Kristo amezaliwa kwa ajili yako ili akubadilishe na kukomboa. Kama wewe ni mwizi, ujue ya kuwa Kristo amezaliwa kwa ajili yako. Kama wewe ni mpenda rushwa, ujue ya kuwa Kristo amezaliwa kwa ajili yako ili akubadilishe na kukomboa. Kristo anajidhihirisha kwa watu wa tabaka la chini kabisa, kwani wao walidhani Kristo atakuja kwa ajili ya watu fulani wa tabaka la juu. Walidhani waliotengwa na kudharaulika katika jamii na Yesu ataendelea kuwatenga, lakini haikuwa hivyo. Nasi katika utume wetu tuwakumbuke watu waliosahaulika na kudharaulika katika jamii. Kinachofurahisha ni kwamba baada ya kupata hiyo habari, waliacha mifugo yao na kwenda sehemu walioelekezwa. Tujiulize sisi, je, tunapopata ujumbe wa Mungu, je, huwa tunaacha yote na kumpa Mungu nafasi ya kwanza? Sote tunajua ya kuwa leo ni mkesha wa Noeli. Je, ni wote tutaacha yote na kuja kanisani? Sote tunajua ya kuwa kesho ni Noeli. Je, ni wote tutaacha yote na kuja kanisani? Bila shaka katika parokia zetu tulitangaziwa siku ya maungamo kwa ajili ya maandalizi ya Christmas. Je, tulikubali kuacha shughuli zetu na kuja kuungama? Fundisho la tatu ni Yesu anazaliwa zizini. Yesu anazaliwa katika mazingira ya kawaida ili kila mmoja akamwone na kumsujudia. Zizini watu wote hufika pasipo kizuizi chochote. Yesu angezaliwa gesti, ingekuwa sio rahisi kwenda kumuona. Gesti kuna ulinzi. Watu wa kawaida kama wachungaji maskini wasingepata nafasi ya kwenda kumuona. Watu wa heshima tu ndio wangeruhusiwa kwenda kumuona. Hivyo kitendo cha Yesu kuzaliwa zizini ni ishara kwamba yeye ni Imanueli, amekuja kukaa na watu wote pasipo kubagua. Yeyote anayetaka kumuona anaweza kumuona pasipo masharti, pasipo kizuizi. Na hii ni ishara kwamba Yesu anapatikana katika mazingira ya kawaida. Fundisho la nne, Yesu analazwa horini. Hori ni sehemu ya kuwekea chakula cha ng'ombe. Ng'ombe wanalia katika hori. Hii ilikuwa ni ishara kwamba Yesu ni chakula cha kiroho cha watu wote katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tujiulize, je, tunampokea Yesu ambaye ni chakula cha kiroho? Yesu amekuwa chakula cha kiroho kwetu kwa njia ya neno lake, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Je, tunampokea?
Je, kila siku unahakikisha ya kwamba roho yako imeshibishwa kwa chakula cha kiroho? Yesu ni chakula cha kiroho kwetu. Hivyo tusiache kumpokea katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Fundisho la tano katika sherehe za Christmas, Yesu anashuka kutoa baraka. Tumeona Wayahudi waliposherehekea Pasaka, Mungu alishuka tena kutoa baraka. Hivyo nasi tunaposherehekea kuzaliwa Kristu, Mungu anashuka tena kutoa baraka. Kristu hazaliwi tena kimwili, bali anazaliwa mioyoni mwetu. Kristu anazaliwa kiroho. Ndiyo maana katika kipindi cha Majilio tumefanya maandalizi. Kwa wale waliofanya maandalizi ya kiroho kuungama na kubadilisha mienendo yao, Kristu kweli anazaliwa kiroho mioyoni mwao. Imanueli, Mungu pamoja nasi, anashuka na kukaa katika mioyo ya watu waliojiandaa. Lakini kwa wale ambao hawajajiandaa, Kristo hawezi zaliwa kiroho mioyoni mwao. Hivyo leo tuombe neema Kristo azaliwe kiroho katika mioyo yetu na atubadilishe. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.